Mwenyezi Mungu zinamiminika. Kila mmoja katika sisi huwa ana furaha kubwa wakati Shaabani inapokuwa imemalizika. Aliyepewa Lailatul Qadr ni Mtume Muhammad. Aliyeteremshiwa Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani ni nani? Ni Mtume Muhammad. Aliyekufanya wewe umjue Mwenyezi Mungu na kumjua Mtume na kuijua dini yako ni nani? Ni Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa unwanu al-ibada wa unwanu tauhid. Ikiwa leo unaweza ukafurahika kwa neema kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, huyo alopewa Ramadhani? Je, huyo alopewa Qur'ani? Je, huyo alopewa Lailatul Qadri? Ni lazima twatakiwa tufurahike, kila mmoja afurahike kwa namna anayotaka yeye. Tumefahamiana? Kila mmoja afurahike kwa namna anayotaka yeye. Sio lazima kwamba tuanze kuhojiana, mimi sitaki maulidi. Unavyotaka wewe. Hata ukasema leo ni siku ya kuzaliwa Mtume, mimi nimepanga pesa kadhaa na kutafuta maskini niwagawie, na mimi siku ya leo niwe nimefanya jambo kufurahika kwa mazazi ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya kesho ni siku kubwa. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, basi wajue ya kwamba kuadhimisha, kutukuza sha'air za Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwa alqulub, ni katika uchamungu katika moyo wako, ni miongoni mwa uchamungu ukitukuza miongoni mwa yale matukufu ya Mwenyezi Mungu. Al-Kaaba ni tukufu, Qur'ani ni tukufu, tumefahamiana? Saumu ya Ramadhani ni tukufu, hija ni tukufu, umra ni tukufu, makamu Ibrahim ni tukufu, asai baina Safa wal Marwa ni tukufu. Kwa hivyo katika yale matukufu ya Mwenyezi Mungu ni mengi. Sasa unapotukuza mmoja katika matakatifu ya Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwal qulub. Sasa tuulize, yote haya niliyoyataja, kuna kitukufu kikubwa kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya Mtume Muhammad? Hamna. Hili halina mjadala wala halina ikhtilafu kwa wanazuoni. Hakuna mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu katika viumbe vyake vyote vyenye ruhu na visiokuwa na ruhu zaidi ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtukufu, na kila kitu kilichoambatana na mtume kilipata utukufu. Kila kitu ambacho kimeambatana na Mtume Muhammad kilipata utukufu. Leo ukiangalia yale mambo mengi ambayo kwamba sisi tunajua yamefungamana na mtume, yako mengi sana, mengi sana. Ukimwona mtu anakwenda pale, akifika pale, akiingia babu salam kuelekea babu al-Baqi kwa ajili ya kutoa salamu, utaenda kuona mtu ameshika ule ukuta anaubusu, mwingine ananyonya mkono anabusu. Yale yote ni mahaba. Ufahamiana? Yale yote ni mahaba, ni mapenzi, kwa sababu eneo lote lile ni tukufu, kwa sababu pale kuna mwili wa Mtume Muhammad. Wewe angalia Mtume katika hadithi yake alivyosema, namna zilivyokuja riwaya mbili, ma baina kabri wa mimbari rawdatan min riyadil janna, ma baina baiti, maanake kuna riwaya mbili, baina ya nyumba yangu na mimbari yangu, au baina ya kaburi yangu na mimbari yangu, pale katikati Mtume asema rawdatan min riyadil janna, ni katika viwanja vya peponi. Hebu muulize mtu yoyote aliyokwenda umra au muulize mtu yoyote aliyokwenda haji, ukifika pale Madina kwenye raudha ya Mtume kuna kwa namna gani? Watu pale wanasukumana, kila mmoja atamani mguu wake aswali japo raka mbili pale raudha. Ukiwa pale Wahisabika wewe umekanyaga ardhi miongoni mwa ardhi za wapi? Za peponi. Imepata sharafu kwa sababu ya nani? Ni Mtume Muhammad. Leo mimi nilikuwa nina mada nyingi sana za nijia, wakati nipo njiani nafikiria nizungumze nini, nizungumze nini, ya nijia hii, nikasema hakuna kuzungumza zaidi ya Mtume Muhammad, kwa sababu tuko ndani ya mwezi wa mfungo sita na tukitaraji kesho kuamkia kesho kutwa ndio siku aliozaliwa Mtume Muhammad. Kwa hivyo patakuwa ni haki zaidi tumweleze Mtume, ili katika muhadhara huu tutakapoondoka hapa tuondoke japo na sifa moja ya Mtume Muhammad. Miongoni mwa sifa zote za Mtume alosifiwa na maswahaba, alosifiwa na Allah kwenye Qur'ani, basi na sisi japo sifa moja tuondoke nayo katika muhadhara kama huu, iwe ni sababu ya sisi kuifanyia kazi na kupata mafanikio mema na kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia sifa moja ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika muhadhara wangu wa leo, unajua hata mtu akienda maulidini, unapoondoka pale watu wanakwenda kumsifu Mtume, wanamswalia Mtume, lakini ni vizuri mtu akienda katika mahafalati kama yale, akiondoka pale aondoke japo na sifa moja ya Mtume. Hakuna kitu kizito kwa binadamu, hakuna kitu kigumu kwa binadamu, hakuna kitu ambacho kwamba kinamshughulisha sana binadamu kama kusamehe. Na leo katika muhadhara wangu huu wa leo, najihusia mimi kwanza ninayezungumza na nakuhusia na wewe unayenisikiliza. Sifa hii ya Mtume izingatie sana, na ni nzito sana, lakini nayo imewapandisha watu daraja sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Nayo ni kusamehe, kumsamehe kila aliyekukosea. Unajua kupanda daraja, mtu kupata daraja ya wali, mtu kupata daraja kwamba huu ni wali min awliya ila, si kwa sababu ya uradi mwingi, si kwa sababu ya kuswali sana, sio kwa sababu ya kuamka usiku sana, kila siku Qur'ani, kila siku adhkari. Ukitaka upande daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na insafu katika moyo wako, uwe na sifa ya atasamu, kusamehe. Na leo mimi namzungumza Mtume hapa, na Mtume sifa zake ni nyingi, hatuwezi kuzieleza hata hiyo moja pia hatuwezi kuikamilisha. Tutagusia baadhi ya sehemu ambazo Mwenyezi Mungu atakachokutuwafikia katika muhadhara wetu wa leo. Sifa ya kusamehe ni sifa moja nzito sana. Leo binadamu anaweza mwenzake akamkosea, akamfuata kumwomba msamaha, akakataa. Wakatumwa na wazee waende kutafuta sulhu, msamaha. Mtu inafikia mpaka kusema wallahi, hata akashuka Jibril mimi simsamehe. Ni kweli au sio kweli haya maneno? Hata akashuka Jibril mimi simsamehe. Kwanza Jibril akushukie wewe, wewe ni nani? Hebu tizama hao unaoyazungumza, mpaka hata Jibril akinishukia, Jibril akushukie wewe ankosa kazi, ankosa kazi ya kufanya akushukie wewe, kwamba hata akashuka. Unajua kuna mazungumzo mengine yanamtia mtu katika kufuru kubwa sana. Ukisema hata Jibril akishuka kinambia mimi sitomsamehe. Jibril akishuka ushuka kwa amri ya nani? Kwa amri ya Mwenyezi Mungu. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hii ni katika miongoni mwa sifa za malaika. Akiteremka anateremka kwa amri ya Mwenyezi Mungu, hateremki kwa anavyotaka yeye. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wanafanya wanachoamrishwa. Sasa ukisema hata Jibril akishuka, Maana yake hata Mungu aliyeniumba akiniambia mimi sitomsikia. Maana yake akishuka yeye hushuka kwa amri ya Mungu. Lakini sisi tunasahau namna gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilivyokuwa akiishi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukisoma katika tarehe, katika historia, alivyokuwa katika mji wa Makka, alipitikiwa na kipindi kigumu sana. Mtume alipata shida, alitukanwa, masahaba waliteswa. Walakinahu lam yakun yarudda al-idhaa bal kana yarudda radan jamilan. Mtume alikuwa halipizi baya, ukimfanyia baya yeye anakufanyia zuri. Na huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifanywa kila aina ya mabaya, lakini Mtume ilikuwa akipenda kusamehe. Wewe angalia katika Uislamu kuna mwaka unaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzni. Ni mwaka upi? Ni pale Mtume alipofiliwa na Sayyidatina Khadija mke wake radhiyallahu ta'ala anha. Alipofariki Sayyidatina Khadija, Mtume alipata msiba mkubwa sana. Alipata msiba Mtume mkubwa kupita maelezo. Mtume huzni iliyompata kufiliwa na Sayyidatina Khadija, yasemekana mpaka amemwoa Sayyidatina Aisha na anawake wote alionao, lakini Mtume ilikuwa akimtaja sana Sayyidatina Khadija. Mpaka Mtume kuna wakati akichinja mbuzi akiwaambia, jamani, wapelekeni majirani wa Sayyidatina Khadija. Safari moja Mtume amekuja kuonekanwa, Sayyidatina Aisha sema, nilimuona Mtume kuna mwanamke mkongwe kizee. Mtume aliwacha maswahaba wote alipomwona yule mwanamke. Safari moja Mtume ameketi na maswahaba azungumza na wao, ghafla Mtume alivyopiga macho kwa mbali akamwona mwanamke mzee mkongwe yuwapita. Mtume akawaacha maswahaba wote akamfuata yule mama, yule mzee. Akawa Mtume yuwazungumza naye, mara maswahaba wamuona Mtume yuwacheka, mara maswahaba baada ya dakika mbili tatu aonekana Mtume yuwalia, mara Mtume yuwacheka, mara Mtume yuwalia. Walishangaa, kuna nini? Nani yule? Mbona Mtume azungumza yuwacheka mara yuwalia? Mtume akamwambia yule ni rafiki yake Khadija. Yule mama ni rafiki yake Khadija. Mtume alikuwa na mapenzi makubwa kupita kiasi. Siku alivyokufa Sayyidatina Khadija, baada ya muda mchache ammi yake naye aliyemlea naye akafariki. Mtume akaona hapa Maka hakuketiki tena, hii misiba yalionipata mimi yanaweza pengine kiubinadamu yakanisababisha labda madhara, mawazo. Mtume hana raha, akaamua natoka Maka, mimi naelekea wapi? Naenda Taif. Wacha niende nikalinganie nini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kuondoka katika ardhi hii nielekee Taif kwenda kulingania dini, ili kidogo na mimi haya mawazo ya misiba yaniondokee kidogo, yapungue. Maana ndio hata namna system ya hivi sasa, mtu anaweza kuwa uko na msiba umekupata, lakini mtu akwambia bana, safiri kidogo kidogo ondoshe mawazo. Sasa mtume kaondoka katika ardhi ya Maka, yuaenda Madina kidogo na yeye apate kuondosha yale mawazo, lakini anakwenda kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama, mtu ametoka huku na misiba miwili, akifika Taif anapata msiba watatu. Watu wa Taif wanampokea mtume kwa mawe, wakampiga mtume kwa mawe watu wa Taif mpaka mtume viatu vyake vikawa vinaroa damu. Jibril amteremke Mtume Muhammad, ya Rasulallah, ameteremka na majabali mawili, hasira iko juu, amwambia ya Rasulallah, nataka ruhusa yako. Hawa wote walofanya jambo kama hili, unajua gharika ikija haichagui mwema wala muovu. Watu wa Taif waingizwe kwenye majabali mawili, wasagwe sagwe wote. Lakini angalia Mtume Muhammad, Mtume akaambia la, usifanye hivyo. Alimkataza usifanye hivyo. Mtume akaambia waache, mimi nimewasamehe na nawaombea dua, kwa sababu najua hawa mimi hawanijui, lakini nina imani watakuja kuzaa watoto Watakuja kunisoma na watanijua mimi ni nani na watanifuata na watanipenda. Mswalieni Mtume Muhammad. Watu kama hawa wakapata kufanya nini? Wakasamehewa. Mtume aliwaombea dua, sio kuwasamehea tu, aliwaombea dua. Ule msamaha wa Mtume na dua ya Mtume ndio leo ardhi ya Taif Mwenyezi Mungu ameibariki. Mimi nilishangaa sana, nilikwenda katika ardhi ya Taif na mpaka tukaonyeshwa ile sehemu ambayo Mtume njia aloingia kutoka Makka wakati anaingia Taif, ile barabara ambayo Mtume alopitia pia tukaonyeshwa chini ya majabali, sehemu huko juu utaiona kabisa barabara Mtume alivyoingia. Na la ajabu, ardhi ya Taif ni ardhi nzuri sana ndani ya nchi ya Saudi Arabia. Ardhi ya Taif ni ardhi ina baridi, hewa yake ni nzuri sana, ardhi yake inatoa matunda kila ya aina ya matunda, fawaki zile zinatoka. Ni dua ya Mtume Muhammad. Je, ingekuwa Mtume ana hasira kama hasira zile za mtume wetu Nabii Allah Musa alayhi salam? Nabii Allah Musa alikuwa hataki mchezo bado. Nabii Nuhu ilikuwa hataki mchezo. Ya Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, hakutaka kujua, usimbakishe mtu ya Rabbi, waangamize, safisha. Wakagharakishwa na maji. Sasa ingekuwa mtume naye alikuwa na hasira kama hizo za mitume waliotangulia, ardhi ya Taif ingebaki ni historia tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kwa kuwa bado ana imani na wao, kwa kuwa Mtume bado ana huruma na wao, Mtume akaonyesha msamaha na pale pale akawa ni mwenye kuwaombea dua, Allah akawasamehe na ardhi ile ikabarikiwa mpaka siku ya leo. Hakuna ardhi ndani ya nchi ya Saudia zaidi ya ardhi kama ile, hewa yake ni nzuri. Sehemu yote ile, Maka, Madina, kuna tena joto kali, lakini pale hewa yao nzuri. Twasema yote ni baraka ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakati alipotoka katika ardhi ya Makka, wakati shida zilivyokuwa zimeanza, balaa zimeanza, wakati Mtume amepangiwa njama. Unajua kuna visa ambavyo sisi hutolewa ile hijra ya Mtume kutoka Makka kwenda Madina, lakini kuna baadhi ya nukati pale tunatakiwa sisi tuzingatie sana. Wakati Mtume alivyotoka katika ardhi ya Makka kuelekea Madina, Mtume hakutoka kwa mapenzi yake, wala usidhanie Mtume kwamba alitoka ilikuwa na raha. Mtume alilia sana baada ya kufanywa zile njama, wakapangwa waliopangwa wavulana wale mabarobaro, wakatolewa katika makabila tofauti tofauti katika mji wa Makka. Kukapangwa njama katika ardhi ya Makka, atakayemleta Mtume akiwa hai, akiwa amekufa, zawadi yake tunampatia ngamia 100. Unajua hivi sasa wale ngamia wekundu wakati wa Mtume thamani yake ni kama sahihi mtu akwambie atakayemleta fulani atapewa Land Cruiser new model za 2023 100. Hiyo moja kuipata shughuli, upewe 100. Ndio zawadi zilitolewa wakati ule wa Mtume Muhammad. Mtume alivyotoka katika ardhi ya Maka baada ya kupewa amri atoke katika ule mji, yasemekana ilikuwa yuko nje ya mji wa Maka. Alilia sana Mtume, aliugeukia ule mji, alilia kwa huzuni, akamwambia, ya Rabb, umenitoa katika mji ninaupenda, nimezaliwa hapa mimi, nimeleleka hapa, mke wangu amezikwa hapa. Mtume akawaiwalia yutoka katika ardhi ya Maka, akamwambia, ya Rabbi, nipeleke katika mji unaopenda wewe. Katika historia ya Kiislamu wakati ule Mtume yuaelekea katika ardhi ya Madina, lakini tunaambiwa ardhi ile ilikuwa ina ghasia kubwa sana, kila aina ya machafu, mabalaa, fitna, chuki zilikuwa zimejaa katika ardhi ile ya Madina. Ndio maana ardhi ile kwa wakati ule ilikuwa ikiitwa Yathriba. Maana ya Yathriba ni sehemu penye mabalaa, ghasia, fitna, chuki.
Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokanyaga ardhi ile, mguu wake kukanyaga ardhi ile, kwa kuwa Mtume Mwenyezi Mungu amempa baraka nyingi sana, na mguu wake kukanyaga ardhi ile, baraka ya Mtume ilienea katika mji kama ule. Yathriba ilifutika, ardhi ile ikanawirika kwa nuru ya Mtume Muhammad. Ndipo alipompokea Mtume wakasema, twala albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi da'i ayuha almab'uthu fina ji'ta bil amri almuta'i ji'ta sharrafta almadina marhaban ya khaira da'i. Ji'ta sharrafta almadina, umekuja kusharifisha mji wetu wa Madina, marhaban ya khaira da'i. Ardhi ile jina likafutika na Mtume akakataza, ardhi hii haitwi tena Yathriba, hii ni ardhi ilonawirika, imenawirika kwa nuru ya Mtume Muhammad. Kitu gani alichokifanya Mtume katika ardhi ile? Wengi baadhi yetu katika sisi, ukiulizwa Mtume alifanya nini? Mtume alimwacha yule ngamia akenda akapiga magoti, Mtume akasema hapa kujengwe msikiti. Ndio visa tunatoleana, wengi katika sisi tunayajua hayo, lakini kuna mengine ambayo ya ziada baadhi yetu tunajua, lakini wengi hawayajui. Kitu ambacho kikubwa Mtume alichokifanya katika ardhi ya Madina ni baina ya kabila ya Aus na Khazraj. Haya makabila mawili toka enzi za mababu ilikuwa hawazungumzi, kufa kutozikana, hawazungumzi, chuki zimetawala baina ya haya makabila mawili Al-Aus na Khazraj. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia kila mbinu, alitumia wakati wake wote na bidii zake zote na juhudi alizozifanya mpaka akayafanya makabila haya mawili kuwa ni kitu kimoja, wakasameheana, wakapendana, wakashirikiana kwa mambo mengi sana. Hii ndiyo jihadi kubwa aliyoifanya Mtume Muhammad. Baada ya Mtume sasa ametoka wapi? Mji wa Madina. Nataka ile siku idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mtume anakuja kufutahi mji wa Maka sasa. Mji wa Maka alotolewa, alotukanwa na kuteswa. Sasa Mtume yuarudi katika ardhi ile. Maswahaba yasemekana walikuwa wana machungu makubwa, uchungu ilikuwa walonao wakati huo. Maswahaba yasemekana ile hasira walokuwa wanayo wao, walisema leo tukiingia ardhi ya Maka tuenda kulipiza kisasi. Baada ya kwamba sasa waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu afwaja, makundi makundi, mapote mapote wanaingia. Uislamu sasa umepata nguvu. Wakasema leo watatujua sisi nani. Walipoingia katika ardhi ya Maka, unajua msemo walioingia nao ni msemo gani? Maswahaba wote walivaa nguo za vita, wakashika na panga zao, huku wakiingia maneno ambayo walikuwa wakisema wote kwa pamoja, walikuwa wakisema alyaumu yaumul malhama, leo ni siku tunalipiza kisasi, leo tunalipiza yale yote ambayo kwamba tulikuwa tukifanywa sisi na Mtume, leo tunalipiza. Alyaumu yaumul malhama. Mtume aliwageukia akamwambia, msiseme hivyo, alyaumu yaumul marhama. Hunaka alfarqu baina almalhama walmarhama, kuna tofauti ya lam na ra. Malhama wanasema hayo kina nani? Maswahaba. Mtume akamwambia msiseme hivyo, alyaumu yaumul marhama, leo ni siku ya kusameheana, leo siku ya kuhurumiana, leo siku ya kusikitikiana. Leo Mtume akenda mpaka kwenye pambizo za Alkaaba, awapata wale makafiri kufari ile ya kisawa sawa imeshiba na panga zao. Mtume alikwenda akawazunguka wote pale. Jamaa wakaanza kubabaika, wakitizama upande wa kulia, upande wa kushoto, wakitizama mbele, wakitizama nyuma.
Wanaona Mtume amewazunguka na panga na maswahaba wako hapo wamejiandaa. Sasa Mtume akawauliza, akawaambia, nyinyi ndio mliotutesa sana, nyinyi ndio sababu mpaka mimi nikatoka katika ardhi hii. Nyinyi muliua maswahaba, mkawatesa, mkawadhalilisha. Leo nimekuja kuuchukua mji kama huu. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, munadhania siku ya leo nitawafanya nini? Hebu naambieni. Sasa nimekuja leo, si ni nyinyi mulinitesa, mkanitukana, watu wangu wa nyumbani mkawadhalilisha, maswahaba mkawaua. Leo nimerudi katika ardhi hii. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, munadhania nitawafanya nini? Makafiri wakaanza kuangaliana, wakajua leo ni siku yetu ya kuondoka duniani. Maana hawana ujanja, wakitizama huku panga zimesimama, wakiangalia huku panga zimesimama, mbele yao wameona Mtume Muhammad, waona leo sisi ndio siku yetu ya mwisho kuondoka duniani, nini cha kufanya? Makafiri pale pale wakaanza kumsifu Mtume, wakamwambia anta akhun karim, wewe ni ndugu mzuri sana wewe, wazazi wako walikuwa ni watu makarimu, ammi zako ilikuwa ni watu makarimu sana. Wakamsifu Mtume na familia ya Mtume Muhammad. Sasa mimi nitashangaa sana kwa mtu ambaye ni Muislamu mwenye shahada yake, mwenye ibada zake, awe hataki kumsifu Mtume Muhammad. Wewe msifu Mtume unavyotaka, tumefahamiana, unavyotaka wewe. Mimi lakini mimi sitaki madufu. Sawa, usipige dufu, muhimu fanye nini? Msifu Mtume kwa namna yoyote unayotaka. Makafiri hao walimsifu Mtume mbele yake. Mtume pale pale akawaambia, idhhabu fa antum tulaqa,
Sallallahu ala Muhammad.
nendeni, nimewacha huru, nimewasamehe. Nendeni, nimewacha huru, nimewasamehe. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Hapa leo katika muhadhara huu tumzungumza Mtume, na yote haya ninayoyazungumza, namuomba Mwenyezi Mungu kwa ninayoyazungumza ayaingize katika nyoyo zetu, angalau tukiondoka hapa na sisi, kama kuna yoyote, kuna mtu kamkosea kamkwaza, amsamehe. Sasa wewe ukitaka katika huu mfungo sita, kwa kuwa ni mwezi aliozaliwa Mtume, ukitaka kumfurahisha Mtume afurahi na wewe, tena Mtume akuridhie kisawasawa, akupende, msamehe kila aliyekosea. Hii ni siri kubwa mimi nawapa, na nimepewa na wanazuoni mashehe zangu, na mimi leo naitoa kwenu nikiwa hapa katika kisiwa cha Pemba. Ukitaka kumfurahisha Mtume, usione kwamba waliokufa wamekufa tu. Usidanganywe shekhe. Wewe una mtu ashakufa, inqata amaluhu, idha mata ibnu adam inqata amaluhu, amali yake shakatika, shakwenda huyo, basi hakuna kitu kama hiyo. Aliyekufa ameondoka katika hayatu dunia, anakwenda katika hayatul barzakhia. Kule pia kuna nini? Kuna uhai mwingine. Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Ni aya kwenye Qur'ani. Wao nadhania washakufa. Qur'ani yasema wako hai kwenye makaburi yao na wanaruzukiwa ndani ya makaburi yao. Ikiwa huyu ni mwanadamu wa kawaida, je, Mtume Muhammad? Mtume Muhammad ni zaidi. Ndio Mtume katika hadithi yake asema, safari moja aliwaambia maswahaba, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Safari moja Mtume aliwaambia maswahaba, uhai wangu mimi kuwepo duniani kwenu nyinyi ni kheri, na hata nikifa nikiwa kaburini kwenu nyinyi vile vile ni kheri. Maswahaba wakashtuka, ya Rasulullah, ama wewe kuwepo duniani kwetu sisi ni kheri kweli, tunapata mafunzo kutoka kwako, tunapata dua kutoka kwako, tunapata kuelimika na mambo mengi, ni kheri. Lakini vipi ukisema wa mamati khairul lakum, Kwamba hata kufa kwako ukiwa kaburini kwetu sisi ni kheri. Kivipi itakuwa kheri? Mtume akaambia naam. Mtume akaambia tu'radu alayya a'malakum, msione kwamba mimi nikiondoka duniani basi niko kaburini basi. Mtume akaambia amali zenu munazozifanya mimi naletewa, naonyeshwa. Fa in raaitu khairan hamidtullah, nikiona mambo mazuri mwayafanya mimi huwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Wa in raaitu sharran, nikiona mambo ya shari mnafanya mambo mabaya, astaghfartu lakum, mimi huwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Swalieni Mtume. Mimi huwaombea istighfari kwa Mtume. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa hadithi hii niloitoa hapa, Mtume kazikwa katika ardhi ya Madina, apewa habari kwamba yupo mmoja katika ummati wako katika kisiwa cha Pemba ana vita na mwenzake, hataki kumsamehe. Kwa maana huyu lao ataondoka duniani anakwenda kuadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam, hataki kumsamehe. Mtume atakuwa ana raha na wewe? Siku ya Kiyama Mtume atakuwa yuwazunguka, atakuwa yuwamuomba Mwenyezi Mungu kwa dua zote ili ummati wake waingie peponi wote. Mtume yuko ndani ya pepo, lakini hana raha, hana utulivu, kwa sababu wapo katika ummati wake wapo motoni. Mtume anamlilia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kuna baadhi ya watu wako ndani ya moto, ya Rabbi kadhaa. Atakuwa hana raha, hana utulivu na hali ya kuwa yeye yuko peponi, lakini mawazo yake yote yako kuna baadhi ya watu wako wapi? Wako motoni. Iende Mtume asema haya, watoeni wale ambao kwamba wana mithqala dharrat min al-iman. Haya iende, haya hata kama hana jambo lolote, lakini ana shahada tu kwenye moyo wake, ili atolewe motoni apelekwe peponi. Mtume itakuwa hana raha. Leo vipi wewe uko radhi ndugu yako aenda kuadhibiwa katika moto wa Jahannam, Mtume yuko ana raha na wewe? Lakini lao katika muhadhara huu ukazungumza na nafsi yako, ya Rab, baada ya kusikia muhadhara huu na habari hizi za Mtume, ya Rabbi, kila aliyenikosea mimi kwa siri na kwa dhahiri, mimi nimemsamehe siku ya leo. Kisha uangalie zile kheri na baraka zitakazokumiminikia, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelezea mambo mengi sana, na kuna kisa kimoja ambacho kwamba nataka nikieleze hapa. Ni kisa cha sahaba mmoja aitwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Alikwenda kwa Saad. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam safari moja yuko msikitini, na waomba mulioko katika msikiti na mulioko nje ya msikiti munisikilize vizuri sana. Hichi kisa ni kizuri na kina mazingatio. Safari moja Mtume yuko ndani ya msikiti, yuwatoa darasa kama hivi mimi natoa darasa na yeye alikuwa yuwatoa darasa, maswahaba kwa msikitini. Mara Mtume awaambia, alana yatlu alaykum arrajulu min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia msikitini, basi huyo ni mtu wa peponi. Kila mmoja ikawa sasa fikra zake haziko tena kusikia darasa, asubiriwa nani ataingia msikitini. Kila mtu ana hamu. Mara jamaa wakipeleka wakamuona Saad yuingia, wana alaihi biyadihi lyusra, ameshika viatu vyake kwa mkono wa kushoto, anaingia msikitini akakaa. Mtume akaendelea na darasa. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko tena kwenye darasa, akawaambia masahaba zake, alana yatlu alaikum arrajulu min ahli aljanna, hivi sasa atakuja tena mtu wa peponi.
Nani ataingia mwingine? Jana tumemwona Saad, leo ataingia nani? Kila mtu ana hamu. Wakipeleka macho aonekana Saad yuingia, wana alaihi biyadihi al-yusra. Siku ya tatu kisa ikawa ni kile kile. Allahu akbar. Katika wale maswahaba kuna wale ambao kwamba walikuwa wakimfuatilia sana Mtume, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, Abdullah bin Amr ibn al-As. Kuna hawa mabwana ilikuwa kazi yao wao ni kutafuta yale ambayo Mtume yuwayasema na yuwayafanya. Walikuwa hamu yao ni hiyo, kuchunguza chunguza. Fatahassas. Ule Abdullah akaamua sasa kutaka kufuatilia. Hakufanya tajassas ile, hakufanya, maana ile imekatazwa, wala tajassasu, hakufanya umbea. Taka tuelewane, alikuwa atakujua huyu amebashiriwa pepo mara tatu, ana amali gani yoifanya na mimi niifanye? Sasa angalia alichokifanya yeye, alimwendea Saad. Manake Abdullah ibn Amr ibn al-As ni mdogo sana kwa Saad, yuwa mzaa kiumri. Akamwendea akamwambia, Saad, mmekuja leo mzee wangu, wajua mimi kidogo imetokea problem kidogo nyumbani, siko vizuri kidogo na wazee, kwa hivyo mmekuja kwako leo, nataka nilale kwako leo, mmetamani leo nije hapa kulala. Saad akamwambia, karibu mwanangu, tulale pamoja, ndoo karibu nyumbani. Ataka kuchunguza huyu afanya nini, manake yale ya mchana nayajua, alifanya zile bahthi zake za mchana ashazijua, huyu hana lolote mchana. Kama ninavyoswali mimi adhuhuri na yeye waswali, alasiri tunavyoswali na yeye waswali, anaenda kibaruani hakuna chochote. Sasa huu usiku nitaka kujua yofanya nini. Akaanza kutaka kumchunguza. Huu ni uchunguzi wa mambo mazuri, sio uchunguzi ule ambao tunao sisi wa ujasusi, wa umbea, udaku, kuyafuata mambo ambayo kwamba hayakuhusu. Min husni lislami almar'i tarkuhu ma la yaanihi, uzuri wa Muislamu ni kuacha jambo ambalo halimhusu. Sasa yapo mambo hayakuhusu. Sasa hili akaona hili mimi lanihusu, jambo la dini. Huyu bwana kabashiriwa pepo siku tatu, anafanya nini? Akamfuata nyumbani kwake Saada, akamwalika, akamwambia njoo. Baada ya salati lishai wakakaa, wakala chakula pamoja. Saada akaenda kalala, lakini Abdullah bin Amr bin al-As hakulala, amejifunika tu ile nguo, lakini anamchungulia, atakuangalia huyu kuna kitu gani atakifanya, na atakujua hiyo kubashiriwa pepo siku tatu kuna jambo gani alifanya. Amekaa anamchunguza ule bwana, amelala, amekoroma, yuwalala flat, hakuinuka mpaka swalatul fajri. Akaingia chooni akatawadha, wakaswali, lakini bado akawa na hamu, ngoja nimwangalie, pengine kuna jambo analifanya baada ya alfajiri. Hakuna alilofanya. Akayutarisha tarisha mambo yake, kwenda shambani, yuko pale wafanya fanya. Ilipofika time ya ishraq, Abdullah ibn Amr ibn al-As akabidi amfuate, akamwambia, bana, mimi bora tu niwe mkweli kwako, mimi sijagombana na mzee wangu, nyumbani kwangu niko vizuri kabisa. Unajua Mtume alikubashiria pepo wewe siku tatu. Kila mtume akisema alana yatlu alaykum ar-rajulu min ahli aljanna, wewe ndio unaingia siku tatu. Sasa nimekuchunguza mambo yako ya mchana, nimeona yale unayoyafanya wewe na mimi sawa sawa. Sasa nikasema huu siku anafanya nini? Ndio maana mimi nimekuja. Na ajabu hakuna nilichokiona ukifanya. Tumepiga msosi pamoja, tumepiga mpunga, ukalala na kuangalia, hukuinuka, huna tahajjud, huna qiyamul layl, huna chochote. Wewe unafanya nini? Una amali gani? Hebu niambie, una siri gani wewe? Saada akamwambia, ulivyoniona mimi ni hivyo hivyo, vile ulivyoniona kwa macho yako. Laisa alkhabaru kalmuayana, wajua habari siku zote yu'tabaru annahu pengine ni urongo ama ni ukweli, lakini umeniona kwa macho yako, wataka ushahidi gani mwingine? Ulivyoniona wewe mimi niko hivyo hivyo, sina cha ziada. Ni hivyo, ni hivyo. Haya basi sawa, mimi nenda zangu. Abdullah bin Amr ibn As yuondoka. Saada akamwambia, ndo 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 mwanangu, ndo ndo, bora nikwambie ukweli, vile ulivyoniona wewe ni kweli, Lakini mimi nina jambo moja huwa nalifanya. Jambo gani? Akamwambia, mimi kila ninapotaka kulala pale niko kwenye kitanda, tumefahamiana, niko kwenye kile kitanda changu ndo naeka kichwa kwenye mto pale. Asema mimi huzungumza na Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi yangu, namwambia ya Rabb, hii siku ya leo kuanzia nimeamka mpaka saa hii nataka kulala, kama kuna kiumbe yoyote aliyenikosea mimi kwa siri, aliyenikosea mimi kwa dhahiri, ya Rabb, wewe ni shahidi, nimemsamehe na lala, roho yangu ni safi. Tumefahamiana? Utaona jambo dogo sana, mimi na wewe utaona jambo dogo sana, lakini angalia ilivyompandisha daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, mpaka Mtume ambashiria pepo siku tatu mbele ya maswahaba. Akamwambia hivyo ndio imekusababisha, akamwambia hivyo. Allahu Akbar! Alitoka pale yualia, Abdullah bin Amr bin al-As yualia, piga kelele kwa jambo hilo tu, kwamba kila akilala yuwazungumza na Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nalala toka nimeamka asubuhi mpaka dakika hii mimi nalala, kama kuna mwanadamu yoyote aliyonikosea kwa siri, kwa dhahiri, ya Rabbi, nimemsamehe, moyo wangu uko safi. Ilikuwa haweki chuki. Leo sisi twaswali, twaleta adhkari, twasoma Qur'ani, twafunga mpaka saumu za Ramadhani, nyoyo zetu zimejaa chuki, hatuzungumzi. Nazungumza kweli ama nimedanganya? Kisha alafu uje hapa msikitini, mtu kama huyo hodari kuuliza swali, Sheikh, katika darasa, mimi nina swali Sheikh, kama nimegombana na ndugu yangu hatuzungumzi, vipi Sheikh, saumu yangu iko? Wewe una saumu gani Sheikh? Una saumu gani? Kwani wewe umesahau wakati wa Lailat min nisfi Shaaban, kabla kuingia Ramadhani, tulivyokuwa katika Shaaban, siku na ile usiku wa nisfu Shaaban ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe waja wake wote, jamii khalqihi, Mwenyezi Mungu wasamehe, isipokuwa watu wangapi wasamehewi? Watu wawili. Watu wawili hawasamehewi, na Mtume akawaeleza watu ambao hawasamehewi. Wa kwanza ni nani? Ha? Mtu mwenye chuki. Watu wawili hawasamehewi. Mmoja katika hao watu wawili ni mtu aliyeweka chuki, Mwenyezi Mungu hamsamehi kabisa siku hiyo, lakini wote jamii khalqihi Mwenyezi Mungu wasamehe wakati wa Lailat min nisfi Shaaban. Sasa ile tutahadharishwa sisi ya kwamba haya Ramadhani ndio inamalizika, safisha moyo wako. Huko unapokwenda Ramadhani unaingia kwenye headquarter, makao makuu, ingia hali ya kuwa moyo wako ni msafi, usiingie na chuki, ingia hali ya kuwa wewe moyo wako umeusafisha. Sasa huyu Abdullah ibn Amr ibn al-As alivyopata mafunzo haya kwa huyu Saad, alishtuka sana, akababaika, alilia sana. Na haya ndiyo mambo ambayo tunatakiwa sisi tuige. Hata Mtume alikuwa hapendi. Unajua moyo husababishwa na chuki kwa kuletewa habari tofauti tofauti. Mtume ilifika wakati aliwakataza masahaba zake. Mtume kabisa kwa kauli yake aliwaambia masahaba kwamba msiniletee maneno, mimi sipendi. Leo aje mmoja anaambia fulani amesema hivi, fulani mimi sipendi. Uridu an akhruja ilaykum salima sadri, mimi nataka nikiondoka duniani niondoke kifua changu, moyo wangu uko safi na kila mtu, umesalimika na kila mtu. Kwa hivyo msiniletee maneno, fulani asema hivi, sijui fulani asema kadha, msiniletee. Mtume alikuwa hataki kabisa. Fa inni uridu an akhruja ilaykum wa ana salima sadri, nataka nikiondoka duniani niondoke moyo wangu umesalimika na kila mtu. Leo kuna watu hizo habari ndo wanazitaka. Sasa kupata mtu baada salamu alaikum, vipi rafiki yangu, kuna mapya leo, jamaa wasemaje huko? Au sivyo ndio tunavyoishi sisi. Uambiwe, jenge chuki, jenge hasira, ughadhabike, ilete fitna, mkosane. Ndio sisi tunavyoishi katika maisha hivi sasa. Maisha Ya sasa yameharibika, fitna zimejaa nyingi sana. Tunachotakiwa sisi ni sisi tumsome Mtume Muhammad, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Mtume Muhammad la ala khuluqin, la ala khuluqin. Wasomi wa lugha waelewa. Mwenyezi Mungu hakumwambia wa innaka la fi khuluqin adhim, kwamba uko ndani ya tabia mzuri. La ala khuluqin adhim, maana yake Mtume yuko juu zaidi, tabia zote nzuri ziko chini ya Mtume. Yani yeye tabia zake ni nzuri, hata amezishinda hizo tabia, yeye yuko juu zaidi kuliko hizo tabia zote. Yani maana yake kila tabia njema utakao kuisoma wewe iko chini ya Mtume. Kwa hivyo na sisi miongoni mwa tabia za Mtume siku ya leo, narudia tena kwa sababu hili mutanikumbuka, na leo nazungumza nikiwa najitoa dhima kwa Mwenyezi Mungu kuambia jambo hili. Ukitaka kumfurahisha Mtume leo katika muhadhara huu, ondoka hapa, moyo wako usafishe. Ukimsamehe kile aliyekukosea. Na nawaambia ndugu zangu, wallahi na mimi niko katika msikiti huu na Allah ni shahidi, sikupangiwa mimi na mtu kuzungumza mada hii. Maanake unajua saa nyingine unaweza ukaileta mada pengine ikamgusa mtu akasema, labda ushehe hawa waliomkaribisha pengine wamemwambia zungumza hivi na hivi na hivi kwa sababu yangu. Sio nimefahamiana? Mimi sikuzungumza kwa kumgusa mtu yoyote. Kwanza najihusia nafsi yangu mimi ninaizungumza, kwa sababu hakuna aliyekamilika, alkamalu lillah. Kila mwanadamu ana mapungufu yake. Kwanza najihusia mimi ninaizungumza, na nyinyi ndugu zangu mnanitazama, kila aliyemkosea mtu, ili upate furaha ya Mtume, ili umpe Mtume zawadi kubwa, maana kesho kuamkia kesho kutwa ndio siku aliozaliwa Mtume hapa duniani. Wewe ukisikia fulani leo siku yake ya kuzaliwa, si leo tuna ile tabia tunapelekeana zawadi sisi, tunamtayarisha mtu zawadi kwa sababu gani? Leo siku yake ya kuzaliwa fulani, nimemkusudia zawadi, namnunulia zawadi. Haya sasa, kama watakumpa Mtume zawadi kubwa kwa siku ya kesho kuamkia kesho kutwa, msamehe kile aliyokosea, uone namna utakavyopata baraka za Mtume na rehma za Mwenyezi Mungu zitakavyokuteremkia. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mengi ambayo yalomfikia yeye ni mambo makubwa sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasamehe na Mtume akatangamana nao wao kwa dua. Kuna bwana mmoja yule, nikimalizia mazungumzo yangu, kuna bwana mmoja, na hichi kisa ni maarufu wengi sana, 90% tunakijua, pengine 100% tunakijua. Kuna bwana mmoja alikuwa kazi yake kwenda kuweka uchafu katika nyumba ya Mtume. Anakwenda kuweka uchafu pale, miba, misumari, ili Mtume akitoka udhike, Mtume adhurike, ndio kazi yake. Lakini angalia siku Mtume alivyokuja kutoka nyumbani, alivyokosa zile vitu. Siku ya kwanza Mtume akaona hawekewi tena, siku ya pili hamna, siku ya tatu Mtume akasema hapa kuna jambo. Ikabidi aulize wale majirani, huyu rafiki yangu ananiwekea uchafu uchafu, jana sikumuona maskini, leo juzi pia sikumuona hakuniwekea, ana nini? Akamwambia Rasulullah ni mgonjwa, nipelekeni. Mtume akapelekwa. Mtume alipofika akamshika kichwa chake akamwombea dua sallallahu alaihi wasallam. Ule bwana akapoa, ikawa ni sababu familia nzima kupiga shahada kwa sababu ya Mtume. Familia ilipiga shahada kwa sababu ya nani? Ya Mtume. Haya, mimi nawauliza nyinyi ndugu zangu mlio katika kisiwa cha Pemba, na kwanza tujiulize sote, kuanzia mimi niliotoka Kenya kule Mombasa na nyinyi, hichi kisa kinipate mimi na wewe. Mtu kuwekea uchafu siku zote, kila ukitoka wewe unakasirika, uchafu unawekewa, kisha baada ya siku tatu siku nne uambiwe leo hakuja mwenye kuwekea uchafu, ana nini? Ni mgonjwa. Hiyo lugha ya kwanza utakaosema utasema wallahi laana zangu zile albadiri ambazo ukimsomea zile.
Basi na hizo mujarab zimepanda hizo tena, bado hiyo ni tela, asubiri sinema inakuja. Si hatuchezewi. Sisi hatuchezewi. Sisi ni watu tumebeba mikoba ya mababu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe. Msamaha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa sababu akapona na familia mzima ikaingia. Wewe angalia yule kafiri alotoka na ameshika upanga, asema mimi namtafuta Muhammad, nitakapomuona natenganisha kichwa chake na mwili wake. Amtafuta Mtume, ghafla barabarani akapambana na Saidina Umar bin Khattab. Saidina Umar bin Khattab tuambiwa ni yule ambaye kwamba akiwa na hasira huzungumza upanga kabla kuzungumza yeye. Sote hapa tunajua ushujaa wa Saidina Umar. Miongoni mwa ushujaa wa Saidina Umar tuambiwa njia anayoipita yeye shetani hapiti. Wewe ukipita barabarani na uoga wako ulionao, audhu billahi minash shaitani, wababaika, pengine kutapita upepo mbaya, pengine kutapita, audhu billahi minash shaitani rajim. Basi mashetani wakimwona Saidina Umar humkimbia, wakimwona chuma kijao huko wanageuza njia. Ule ushuja alokuwa nao yeye, msione kwamba ni binadamu tu wakimwogopa, mpaka mashetani wakimwogopa. Sasa Saidina Umar siku hiyo katika pita pita njia zake, ameona jamaa ameshika upanga, akimwona majasho yamtoka, una nini mbona? Namtafuta Muhammad, nikimwona mimi nitammaliza. Lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu alimpa subra. Wasemaje hivyo hivyo ulivyosikia. Saidina Umar akamshika. Baada ya kumshika akaambia masahaba, hebu mfungeni huyu. Akaamrisha akafunga ule bwana. Baada ya kufungwa pale pale akaambia nini? Kamuiteni Mtume. Kidogo hapo kidogo akafanya ile subra. Mtume akaitwa. Alipofika Mtume akamwambia Rasulullah, huyu wajua na uyasema? Asema hebu sema mwenyewe akusikie kabla sijakumaliza. Mimi namtafuta Muhammad, nikimwona hebu niacheni, fungueni. Ataka Mtume amwangalia Saidina Umar. Saidina Umar anambia Rasulullah, nataka ruhusa yako tu ya Rab, naomba ruhusa yako, maana leo mimi usubirisha sana moyo wangu, hebu nipe ruhusa ya Rasulullah, uone nitakavyotenganisha baina ya mwili na kichwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia asubiri. Akaita masahaba akamwambia, huyu atoka mbali maskini, mpaka pia jasho linamtoka, nenda pale kwangu kuna bakuli la maziwa, mleteni anywe.
Sallallahu ala Muhammad.
Mleteni anywe maziwa kwanza akate kiu, huyu atoka mbali, muhurumieni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, bakuli la maziwa likaletwa. Mtume akasema mfungueni. Kafunguliwa, mpeni kwanza anywe, atulize kwanza, huyu ana ghadhab, hasira. Katuliza hasira zake, akanywa maziwa, hajashiba, muongezeni tena, mpaka yule bwana akatosheka. Mtume akamwendea, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Yule bwana akamwambia Mtume, la, hataki kupiga shahada. Tena kwa hasira, la. Mtume akamwambia basi mwateni aende zake. Mwateni aende zake. Saidina Umar anamwambia, ya Rasulullah, huyo atafuta kukuua, kisha na huruma yako ukampa na maziwa amekunwa, kisha na kumwambia piga shahada, hiyo atoa na ujeuri. Ya Rasulullah, nakuomba, yualia, nipe na miruhusa, yuatetemeka. Ule bwana alikwenda, akifika mbele aligeuka akarudi kwa Mtume, akamwambia ya Rasulullah, mimi kama ningepiga shahada kwa kipindi kile wakati umenambia, yangeenea habari katika mji wa Maka na Madina kwamba mimi nimeingia katika Uislamu kwa kumuogopa upanga wa nani, kwamba nimetishika ndo nimeingia katika nini Uislamu. Lakini mimi nimeingia kwa tabia yako mzuri, wewe ni mtu una huruma, wewe ni mtu una imani. Pale pale ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammad Rasulullah, akapiga shahada mbele ya Mtume kwa ile furaha aliyokuwa nayo yule bwana, akamwambia ya Rasulullah, muombe Mwenyezi Mungu atujalie peponi tuingie mimi na wewe peke yetu, hawa wote wasiingie. Hawa wote hao ambao walikuwa wanataka kuniua, huyu anataka kuniua, hawa wamenifunga na kamba, ilikuwa sina namna, Huyu amenishikia upanga, hao wengine wamenifunga mimi na kamba, lakini wewe umekuja hapa una huruma ya Rasulullah. Muombe Mwenyezi Mungu, nyanyua mikono, tuwe mimi na wewe peke yetu peponi, wasiingie wote hao, maana wote hao makatili kwa takuwa hawa. Yote hii ni furaha aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha mwisho kwa dakika zilizobakia, kwa kuwa leo sisi tumzungumza Mtume, na katika jalsa kama hii, miongoni mwa sifa ambayo mimi niloingia sana deep kabisa kuzama ni kuhusu jambo la msamaha. Kumalizia hizi dakika zilizobakia kidogo, bado tuko hapo hapo kwa Mtume, ni kuzungumzia kuhusu swala ya Mtume Muhammad. Na nikizungumza kuhusu swala ya Mtume bado niko kwa Mtume, kwa sababu swala ya Mtume Muhammad ni miongoni mwa ibada kubwa sana, na ni haki yangu mimi kuzungumza hili kwa sababu tuko ndani ya mwezi wa mfungo sita. Kama sisi tunavyokuwa katika mwezi wa Ramadhani, kwani Qur'ani sisi hatuisomi, hatufai kusoma katika siku zingine? Tunaisoma, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani tunazidisha. Pengine ukiingia msikitini unaweza ukakosa miswahafu, miswahafu ishakamatwa, watu wengi wanasoma. Tunazidisha kwa sababu ndio mwezi ulioteremka nini? Qur'ani. Na sisi tunamswalia Mtume katika miezi yote, tunamswalia Mtume alhamdulillah. Mpaka ndani ya swala tunaoswali sisi swala za faradhi zile, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahima, tunamswalia Mtume. Lakini katika mwezi aliozaliwa yeye tukithirisheni sana kumswalia Mtume Muhammad, kwa sababu swala ya Mtume ndio kila kitu katika maisha yako. Swala ya Mtume ndio kufaulu kwako kwa kila jambo katika hii dunia. Swala ya Mtume Muhammad, wallahi hata nimechanganyikiwa, sijui nigusie nukta gani, maanake ninazo nyingi, lakini nukta moja nataka nikwambie. Idha ma shi'ta fi ad-darain tas'ad fa akthir min as-salati ala Muhammad, wa in shi'ta al-qabula fi ad-da'awat fatakhtim bis-salati ala Muhammad. Ukitaka upate furaha ya duniani na akhira, fanya wingi kumswalia Mtume. Na ukitaka dua yako ijibiwe, malizia dua yako kwa kumswalia Mtume Muhammad. Leo katika dunia yetu tunayoishi sisi, zunguka dunia nzima, umuone mtu anaomba dua, aombe atakavyokuomba dua, lakini mwisho wa dua yake wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Lazima mswali Mtume, ni lazima, kwa sababu Anas ibn Malik asema ma min du'ain illa bainahu wa baina as-samai hijabun hatta yusalla ala Muhammad. Dua yoyote unayoiomba wewe, baina yako wewe na mbinguni pana pazia, pazia ile haifunguki, haifunguliwi, dua yako haiwezi kwenda mpaka umswali Mtume. Kwa hivyo swala ya Mtume ndio kila kitu. Swala ya Mtume imewekwa ni nguzo katika swala. Leo lau utaswali wewe swala ya faradhi kisha hukumswalia Mtume kwenye tashahudi, wewe huna swala. Hilo ulielewe. Kama ilikuwa hulijui basi ulijue kuanzia leo. Hata khutba ya Ijumaa, khutba hizi zinazotolewa khutbatul Jumaa, miongoni mwa nguzo rukni za khutba ni swala ya Mtume Muhammad. Ndio utaona toke na msikitini utasikia ule khatibu atatoa khutba, lakini itafika mahali inna Allaha amarakum bi amrin bada fi bi nafsi wa thanna bi malaikati almusabbihati bi qudsi wa thalatha bil mu'minina min bariyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa sababu ikiwa hakusaliwa Mtume kwenye mimbar hakuna Ijumaa. Usidanganywe na kuambia hapa Kama hakuswaliwa Mtume kwenye mimbari ya Ijumaa, khutba imetanguka, imebatulika, Ijumaa hakuna. Kwa sababu khutbatul Jumaa juz'un min as-salati wa shartu li sihhatiha. Khutba ya Ijumaa ni kifungu katika swala, na sharti ya kusihi Ijumaa ni khutba hizi mbili. Na khutba ina nguzo, miongoni mwa nguzo za khutba ni salatu ala nabii. Ndo Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika kitabu chake asema ad-du'a as-salatu ala nabii lid-du'a mithlu al-fatihati lis-salah. Swala ya Mtume katika dua ni sawa sawa na suratul Fatiha ndani ya swala. Lau utaswali bila suratul Fatiha wewe huna swala. Suratul Fatiha ni moja katika nguzo za swala. Kwa hivyo ukiomba dua bila ya kumswalia Mtume, dua yako pia haitakabaliwi. Tumefahamiana? Kwa hivyo swala ya Mtume ni miongoni mwa ibada kubwa sana. Kuna kitabu kinaitwa Dalailul Khairat. Tunakifahamu nafikiri. Ni kitabu kina swala nyingi za Mtume. Kuna kitabu kinaitwa Dalailul Khairat. Aliyetunga hichi kitabu ni Sheikh Al-Jazuli. Huyu ni mwanachuoni mkubwa sana. Alitunga hichi kitabu. Kwa nini alitunga hichi kitabu? Kwa nini alitunga hichi kitabu? Alitunga hichi kitabu, kuna mambo aliyaona katika safari, kuna mitihani mikubwa yalimpata, akaamua kuvunja safari zake zote kutunga hichi kitabu. Jambo lililompata huyu mwanachuoni, alitoka katika safari zake akiwa anaelekea safari ya mbali sana. Akafika sehemu wakati wa swala umefika, anatafuta maji ya kuchukua udhu ili aswali. Mbele yake kukawa kuna kisima. Akifika kwenye kisima akichungulia maji akayaona. Sasa mtihani ulioko hapo, haya maji nitayatoa vipi? Mtihani uko hapo sasa. Haya maji nitayatoa vipi humu ndani? Alitafuta kila namna akakosa. Na Sheikh Al-Jazuli si kwamba alikuwa ni mwanachuoni tu, kwamba ni alim, ni mwanachuoni, ni alimun taqi, mwanachuoni mcha Mungu. Ilikuwa ni wali, ni auliya illah, mcha Mungu. Sasa anapiga hesabu, haya maji nayatoa vipi? Akiangalia namna yale maji hajui atafanya nini. Haya, akitizama pale, nitapata japo mchanga hapa safi, basi nitayamam. Hamna, nafanyaje? Akaja msichana mdogo akawa yopita njia, akamwona Sheikh Al-Jazuli hana raha. Ule msichana alimwona Sheikh Al-Jazuli akamwambia, una nini Sheikh wetu, mbona kuona huna raha? Sheikh Al-Jazuli akamwambia, nimekuja hapa, nimefika, nataka kuchukua udhu, wakati wa swala umefika, naona kama sasa unakaribia karibia utamalizika wakati wa swala, maji nayaona, lakini sasa namna kuchukua haya maji sina, hamna ndoo hapa, sina chochote, sijui nitafanya nini. Mwisho pia nimeamua kuangalia njia nyingine nitayama, pia sioni mchanga. Ule msichana alipiga na mshangao, akamtizama Sheikh Al-Jazuli akamwambia, angalia maneno aliyotoa huyo msichana. Msichana huyu binti alitoa maneno makali sana. Akamwambia Sheikh Al-Jazuli, wewe kwa ilmu ambayo Mungu amekupa na ucha Mungu ulionao wewe, dunia nzima watu wanakuja kwako kutaka dua zako, leo washindwa kuyatoa haya maji kwa daraja na nafasi Mungu aliyokujalia wewe. Yani maji wayaona, kisha washindwa namna ya kuyatoa maji. Shekhe aliingiwa na haya kubwa sana. Sheikh Al-Jazuli alinamisha kichwa, maana haya maneno mazito. Akijitizama nafasi aliona wewe kweli ni kubwa, lakini nao haya maneno ya huyu binti yalikuwa ni mazito. Yule binti akamwambia Sheikh Al-Jazuli, haja yako si unataka maji wewe? Akamwambia ndio. Akamwambia subiri. Angalia, kuna watu Mwenyezi Mungu katika hii ardhi, hii ardhi ambayo sisi twaishi. Mtume asema inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mtume asema katika ardhi hii Mwenyezi Mungu ana waja wake maalumu, idha aradu, wanapotaka jambo, arada, na Mwenyezi Mungu pia anataka. Wakisema Mwenyezi Mungu anapitisha. Wako watu katika ardhi hii. Yule binti msichana mdogo Alikwenda kwenye kile kisima akatema mate yake ndani ya kisima, fafadhat mauhu hatta mtalaat, maji yalifura kwenye kisima mpaka yakawa yanamwaika. Sheikh Al-Jazuli alipigwa na mshangao. Msichana amwambia, chukua udhu tawadhi, si haja yako ulikuwa unataka maji. Maji haya hapa, tawadhi. Hakutawadhi, hakutawadhi. Alipigwa na mshtuko, akamuuliza yule msichana, bima nilti hadhihi almartaba, hii daraja wewe unaonionyesha machoni mwangu umeipata kwa sababu ipi? Mbona unanishtua, nimepata mawazo makubwa. Ameshtuka. Yani binti anakwenda kutema mate kwenye kisima, maji akawa yanafura mpaka juu yanamwaika. Bima nilti hadhihi almartaba, umepata daraja hii kwa njia gani? Akamwambia, niltu bikathrati salati ala Muhammad,
Sallu ala sayyidina Muhammad.
nimeipata hii kwa sababu ya kumswalia mtume sana. Yule binti ilikuwa toka kuzaliwa kwake mpaka umri aliyokuwa nayo, yeye uraibu wake umemwingia damu, kwenye damu yake ni swala ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akampa ya kumpa, akampa miujiza, akampa vipaji kama vile kwa sababu ya swala ya Mtume Muhammad. Na wewe ukitaka kumuota mtume, ukitaka mtume akujie ndotoni kila wakati, kithirisha kumswalia mtume. Ukishika swala za mtume kisawasawa, utamwona mtume usingizini. Na ndoto ya mtume ya ukweli, si ndoto yangu mimi na wewe tunazoziota, ndoto zisizoeleweka. Ndoto ya mtume ni ya ukweli. Mtume asema, man raani fil manami faqad raani haqqan lianna ash-shaytana la yatamathalu bi, yoyote atakayeniona usingizini ameniona ukweli, shetani hawezi kujifananisha na mimi. Ukimuota mtume usingizini umeota ukweli, na ukimuona mtume usingizini, katika riwaya nyingine mtume asema fasayarani fil yaqadha, mtu huyo ataniona yaqadha. Tumeelewana? Ataniona mtu huyo yaqadha. Usishangae yaqadha vipi? Kuna watu shekhe wakitaka kufa, wanazuoni wakasema hii ni bishara njema kwa ummati Muhammad. Wanazuoni walivyoitafsiri hii yaqadha, baadhi ulama wasema hii ni bishara kubwa kwa ummati Muhammad, kwa yule atakayebahatikiwa kumuota mtume, la budda an yarahu fil yaqadha walau bihunayhati almaut, kwamba atakayemuota mtume usingizini, hii ni bishara njema kwa ummati Muhammad, kwamba mtu yule haondoki duniani hata wakati yuko sakarati almaut atamuona mtume Muhammad. Ndio ukasikia mtu fulani kafa ametabasam, huyu kafa yuacheka, huyu kafa, wanapewa bishara njema wakati ule. Roho ya mtume inawaliwaza. Unaona mtume yuko Madina kaziko, basi sawa sawa mimi na wewe. Mimi nimezikwa Mombasa, wewe umezikwa Pemba, yule kazikwa Unguja, basi na mtume yuko Madina. Mtume yuko Madina. Sasa kama uko Madina, maana unajua kuna mawazo mengine hapa lazima tutanabahishane. Wewe ukitaka kumjua mtume yuko mbele yako kwa kila jambo lako, angalia pale unaposwali. Pale unaposwali. Na hapa hamna mjadala wala hakuna masala ushindani. Pale unaposwali wewe katika tashahud, unaposema assalamu alayka ayuhan nabiyyu, wampisia nani mtume? Wampisia salamu nani? Mbona hamunijibu? Pale wakati mtu yuko kwenye atahiyatu, tashahud pale, atahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayuhan nabiyyu, wamtolea salamu nani? Mtume Muhammad. Wale wasomi waliosoma lugha wanaelewa hizi dhamiri. Assalamu alaika, amani iwe juu yako wewe mtume mtukufu wa daraja. Yani watoa salamu kwa dhamiri ya kuwa mtu yuko mbele yako. Assalamu alaika, hii kafu ni ya khitabu, wewe mtume. Mbona hutumii dhamiri kwamba mtume yuko Madina, yuko mbali? Kwamba mtume amani iwe juu yako wewe, yani kana kwamba mtume yuko mbele yako. Hizi ni katika neema kubwa ambazo mtume ametuneemesha sisi waja wake. Ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi waja wake. Sisi ni ummati Muhammad. Na jambo kubwa ni kama hilo liloelezea, swala ya mtume ni miongoni mwa ibada kubwa. Tushikamaneni na swala ya mtume, Ndio sisi tutaweza kufaulu katika mambo yetu yote. Ukiwa una stress, ukiwa una ugonjwa, una madeni, una hamu, una jambo lolote, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala ya Mtume ni sababu ya wewe kuondosha dhiki zako. Swala ya Mtume ni sababu ya wewe kusamehewa dhambi zako. Swala ya Mtume ni sababu ya wewe kupanda daraja. Swala ya Mtume wateremshwa rahma. Swala ya Mtume ya kupa thawabu. Swala ya Mtume ya kuondoshia dhiki, kila aina ya dhiki, ni swalatu ala nabii. Ndio kaona alikuja yule fakiri kwenye kabri ya Mtume. Kuna fakiri mmoja alikuja mbele ya kabri ya Mtume na akasema, alivyoulizwa umekuja kufanya nini? Akasema jitu ila indi tabib. Fahamiana? Amekuja kwenye kaburi ya Mtume akaulizwa umekuja kufanya nini? Akasema jitu ila indi tabib, nimekuja kwa daktari mimi. Umekuja kwa daktari? Aulizwa fahal indahu dawa am dalalta tariq, hule mjia wewe huyo ana dawa ama mpotea njia wewe? Umekuja kwenye kaburi ya Mtume kufanya ziara, kumtolea Mtume salamu, wasema mkuja kwa daktari wewe ama mpotea njia wewe? Ule bwana akamwambia la, bal ji'tu ila indi shafaati yawm alwa'id, nimekuja mimi kwa huyu atakayeshufaia ummati wake siku ya Kiyama. Anayo dawa huyu? Akamwambia dhikruhu dawaun, kumtaja Mtume ni dawa, kumtaja Mtume. Wassalatu alayhi shifaun, kumswalia Mtume ni dawa kabisa, ni pozo, shapoa. Walwuqufu fi qabrihi istifau, kuja kusimama kwenye kaburi ya Mtume mpaka umechaguliwa. Kumtaja Mtume ni dawa, ndiyo ni dawa. Kwani leo sisi hatuna yale mahaba kudanganyana? Nikikutaja jina lako tu mimi mpenzi wangu mimi washapoa. Ama si sisi? Jina lako tu mimi nikilisikia nasikia moyo wangu unayeyuka. Usiku mzima mimi silali, husikia wanaopita, mchana kuchwa sili, moyo hauna pumbao. Mahaba ya kudanganyana yale. Lakini nikisikia jina lako, oho, mimi basi hupata kulala kwa uzuri, na hulala siku zote kwa uzuri. Koromo nazokoroma yeye majirani humsikia yeye, sio kwamba halali hulala. Mimi wallahi sipati kula kwa uzuri, lakini nikisikia jina lako tu wallahi nakwambia sahani mbili usipige mtu mmoja, na kukwambia hali yeye. Lakini nini? Ni kwa sababu twapenda, au sio? Twapenda. Utatumia kila lugha za urongo, lugha za kumlaghai mwanamke ukisikia jina lako, ukisikia kadhaa. Lakini vipi leo ukisikia jina la Mtume Muhammad? Na Mtume asema la yu'minu ahadukum hata akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hawezi kuwa muumini mmoja wenu mpaka nipende mimi kuliko kumpenda mzazi wake, watoto wake, kuliko kuwapenda watu wote. Muhadhara wangu nausimamisha sasa, na sisemi kwamba munisamehe kwa sababu nimechukua muda mrefu. Kwa hili mimi siombe msamaha, kwa sababu nina sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichelewesha pia kuswali swalatul isha. Ziko hadithi nyingi sahihi. Alikuwa hacheleweshi kwa sababu ya michezo, akichelewesha kwa sababu ya ibadati nyingi akizifanya, akichelewesha swala nini ya ishai. Na sisi tumeichelewesha swala ya ishai kwa sababu yake yeye Mtume Muhammad. Tumefahamiana? Kwa sababu yeye alikuwa akichelewesha swala ya isha, alikuwa haiswali kwa wakati wake, mara nyingi akichelewesha kwa sababu ya ibadati nyingi. Sasa leo sisi tumzungumza yeye. Kwa hivyo kama zimepita dakika 10, dakika 15, mimi nasema Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu. Mwenyezi Mungu azitengeneze nyoyo zetu. Allahumma kama jama'atana al-yawm fi hadha al-makan ijma'na ma'a nabiyyina Muhammadin fil janna واسقنا من حوض نبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما من أمراض السقيمة. انظر إلينا يا الله، انظر إلينا يا الله، انظر إلينا يا الله، انظر إلينا بعين الرحمة، انظر إلينا بعين الكرم، انظر إلينا بعين الإحسان، انظر إلينا بعين العطف، انظر إلينا بعين اللطف. دعوناك يا الله، نطلبك يا الله. اللهم في هذا الساعة استجب دعاءنا واسمع فيه نداءنا وقوي أبداننا يا رحمن يا رحيم.
Allahumma fi yawmina hadha la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala daynan illa qadayta, wala asiran illa yassarta, wala maridan illa shafaita, wala mayitan illa rahimta, wala hajatan min hawaij ad-dunya wal akhirah illa qadaytaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalal wal ikram, Allahumma iftah lana abwaba fadlik, Allahumma iftah lana abwaba fadlik, Allahumma iftah lana abwaba rahmatik, Allahumma iftah lana abwaba rizqik, Allahumma iftah lana abwaba rizqik, Allahumma iftah lana abwaba rizqik. Allahumma in kana rizquna fi as-sama'i fa'anzilhu, wa in kana rizquna tahta al-ardi fa'akhrijhu, wa in kana rizquna ba'idan faqarribhu, wa in kana rizquna qalilan fakaththirhu, wa in kana rizquna kathiran fabarik lana fihi ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.